Solidarity, forever, for the union make us strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari. Haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, kujitenga hatari.
Solidarity! Mshikamano! Ulinzi safi!
Wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Elias John Kwandikwa Mbunge, karibu katika kikao cha Baraza la Wafanyakazi linalofanyika leo tarehe 15 mwezi wa 5 2021. Awali ya yote, kabla sijakukaribisha uongee na wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi, naona kuna sura ngeni, katibu atakuwa amewaalika wajumbe mbalimbali kutoka katika vituo vyao vya kazi mbalimbali. Ni vizuri ukatufahamu wote ambao utaongea nasi punde. Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi, kwa heshima na taadhima, kabla ya Mheshimiwa Waziri hajaongea, nilikuwa naomba tujitambulishe ili Mheshimiwa apate kutufahamu anaongea na nani na yuko katika kituo gani.
Kwa jina naitwa Benjamin Komba, katibu wa TUGHE tawi la Wizara.
Kwa jina naitwa Kanali Projesti Rutaiwa, namwakilisha mkuu wa utawala Jeshi la Kujenga Taifa.
Kanali Joseph Chacha ni meneja wa fedha shirika la Mzinga.
Kwa jina naitwa Meja Andrew Steven Urasa, ninamwakilisha mdhibiti mkuu makao makuu ya jeshi Dodoma.
Kwa jina naitwa Meja Mgaya, natoka ofisi ya utumishi wa umma Ngome, afisa tawala.
Kwa jina naitwa Daniel John Mpasa, ni fundi sanifu mkuu, natoka 501 Mjumbe.
Kwa jina naitwa Dennis Johnson, natokea FC Headquarter Mjumbe.
Kwa jina naitwa Mkembe Mchande, natoka makao makuu Mjumbe.
Kwa jina naitwa Badi Shabani, mwakilishi upande wa walemavu.
Kwa jina naitwa Lazaro Joseph Msungu, fundi sanifu mkuu, nawakilisha Brigedi Mashariki Mjumbe.
Kwa jina naitwa Rose Baraka, natokea 312, mjumbe wa halmashauri.
Kwa jina naitwa Abel Charles Ndomba, natokea makao makuu ya NEMC.
Kwa jina naitwa Nonos Laurent Mwagama, natokea 312.
Mheshimiwa Waziri, kwa jina naitwa Richard Esau Mwakasyuka, ni mjumbe wa baraza na nawakilisha kambi ya Tawi.
Kwa jina naitwa Maria Petro, natokea kikosi cha CMTU, mjumbe wa halmashauri.
Kwa jina naitwa Ana Maembe, natokea Karakana Kuu ya Jeshi, ni mjumbe wa halmashauri.
Kwa jina naitwa Satin Jackson Sanga, natokea hospitali kuu ya kijeshi Rufaa Lugalo, mjumbe wa halmashauri.
Kwa jina naitwa Fatma Mohamed, natokea 312, mjumbe.
Naitwa Alex Santutu, ni mwakilishi kutoka 401 KV Songea.
Naitwa Julius Katemi, natoka Military Hospital Mwanza, ni mwakilishi.
Wizara.
Mwenyekiti, naitwa Marco Baruti, kamishna wa utawala msaidizi.
Naitwa Kanali Robert Kimaro, ni Assistant Commissioner Human Resource Management, natoka Wizara.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Kanali Shange na kaimu ofisi ya sheria wizarani.
Mwenyekiti, naitwa Brigadier General Method Matunda, mkuu wa kitengo cha TEHAMA wizarani.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Luteni Kanali Josephat Msira, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naitwa Meja Paul Shabogo, kaimu mkaguzi mkuu wa ndani wa Wizara.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Meja WJ Mushi, ni mhasibu mkuu wa Wizara.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Kanali NJ Mwangu, ni kamishna viwanda, ujenzi na kilimo, Wizara ya Ulinzi.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Kanali Petro Ngata, ni kamishna wa usimamizi wa milki na ushauri majenzi, Wizara ya Ulinzi.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Msafiri Mbaule, kamishna wa huduma za ununuzi wa Wizara, ni mjumbe kwenye kikao.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Beti Sayore, ni kaimu kamishna wa sera na mipango wizarani.
Shikamano. Naitwa Subisi Mwasandende, ni katibu wa TUGHE mkoa wa Dodoma, ni mjumbe.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Brigadier General Kapinga, lakini nifafanue, kuna Kapinga wapo wengi kweli. Mimi naitwa Reginald Casimir Kapinga, RK Kapinga, ni kamishna wa utafiti na maendeleo ya jeshi, kwa kifupi ameandika CMD. Asanteni.
Naitwa Luteni Majiji, mjumbe Wizara ya Ulinzi.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Dunisha Msamba, katibu msaidizi wa baraza kutoka 521.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Omar Ali Hassan, mjumbe.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Richard Hussein, ni mjumbe kutoka JKT.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Wilson Japhet Mzee, ni mjumbe kutoka makao makuu ya JKT.
Mheshimiwa Waziri, majina yangu ni Meja James Molongo, ni mwalikwa katika kikao hiki, natokea Idara ya Sera na Mipango, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Injinia Lazaro Musa, natokea 847 Sumbawanga, ni mjumbe.
Naitwa Shani Mshindo, ni mjumbe kutoka JKT.
Naitwa Makoe Gervas Mayala, ni meneja utawala na utumishi toka shirika la TLC Nyumbu, mwalikwa.
Naitwa Asteria Nditi, ni mkuu wa idara ya fedha na utawala, na mwakilisha mkurugenzi mkuu Nyumbu.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Mariam Yusuf Hamisi, nawakilisha Brigade ya Zanzibar.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Elizabeth Alan Komakoma, ni mjumbe wa halmashauri kutoka Mgulani JKT.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Anna Matulu kutoka 521, mjumbe.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Patricia Daniel Matembo, ni mjumbe kutoka 831 Mgulani JKT.
Naitwa Agnes Diwani, ni mwakilishi Land Force.
Waziri, naitwa Mohamed Kurunge, Secretariat.
Naitwa Regina Kabalinga, Secretariat.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Captain Kihaga, Secretariat.
Secretariat.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Meja Noel Leonard Kimati, Secretariat, Wizara ya Ulinzi.
Maneno Mtiga kutoka Wizarani Secretariat.
Mheshimiwa, naitwa Honesta Chua, nimetoka Wizarani Secretariat.
Mheshimiwa, naitwa Florian Asenga, afisa utumishi wizarani.
Baada ya hayo mafupi, Mheshimiwa Waziri, nisichukue muda wako mwingi, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe uongee nasi. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Mshikamano, mshikamano. Dr. Faraji K. Mnyepe, Katibu Mkuu na mwenyekiti wa baraza letu, Katibu wa baraza la wafanyakazi, ndugu yangu Winifrida Newa, ndugu Mkunda kama sijakosea, kutoka Tuge Taifa, nimefurahi kuona, karibu sana. Mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi ndugu yangu Nyanda, wajumbe wote wa baraza, lakini itambue uwepo pia wa meneja wetu mkuu na mwenyeji wetu Brigedia Hamisi kutoka hapa Mzinga. Nitambue pia katibu wa Tuge tawi la wizara, katibu msaidizi wetu wa baraza letu, nimefurahi nimekuona huko hapo. Na pia mniruhusu niwatambue viongozi wote, majenerali mlioko hapa, makanali na viongozi wote wakuu na viongozi wadogo, wageni waalikwa, nimewaona wakati wa kujitambulisha mpo, karibuni sana, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, niwasalimu na mimi katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, kwanza naomba kuchukua fursa hii ili kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uzima na afya njema na kuendelea kuijalia nchi yetu amani na usalama na kutuwezesha kwa mara nyingine kukutana kwenye shughuli hii muhimu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, napenda kutoa salamu za pole kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa msiba ulioikumba taifa letu mnamo tarehe 17 Machi 2021. Taifa liliondokewa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Na tarehe 17 Februari 2021 taifa liliondokewa na hayati Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mhandisi Balozi John William Kijazi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, kwa namna ya pekee napenda kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Namtakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yake mapya. Vile vile kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ninamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuniamini na kuniteua kuiongoza wizara hii. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, nampongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kuteuliwa kushika wadhifa wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bunge letu tukufu kumpitisha kwa 100%. Pia napenda kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kushika wadhifa huo kwa awamu ya pili. Kwa ujumla, ninawashukuru kwa uongozi wao makini na maelekezo wanaonipa katika kutekeleza majukumu ya wizara yangu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, napenda kukupongeza wewe Dr. Faraji Kasidi Mnyepe, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kuteuliwa na hivyo kuendelea kuliongoza baraza letu kwa mafanikio makubwa. Namuomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapa maarifa, busara, hekima na nguvu ili muendelee kutuongoza Vyema. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, natoa shukrani kwako mwenyekiti na wajumbe wa baraza la wafanyakazi kwa kazi kubwa mnayoifanya kwa kusimamia, kuongoza, kushauri na kufuatilia utekelezaji wa shughuli za Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, kabla sijaanza kutekeleza jukumu nililopewa, ninapenda kuchukua fursa hii kutoa pole zangu za dhati kutokana na vifo vya wafanyakazi wenzetu vilivyotokea kati ya mwezi Aprili 2020 hadi leo. Natoa pole nyingi kwenu nyie wafanyakazi, mkuu wa majeshi ya ulinzi, mkuu wa JKT, ndugu na wa marehemu pamoja na jamaa na marafiki wa marehemu wote waliofariki katika wizara yetu. Watumishi waliofariki ni sehemu shirikishi katika wizara yetu na taifa kwa ujumla. Mwenyezi Mungu aziweke mahali pema roho za marehemu wote. Amina. Niwape pole kwa usumbufu na ratiba zenu, kwa sababu nafahamu kwamba kuwa na kikao hiki leo pia tulikuwa na ratiba zetu, hasa kipindi hiki cha mapumziko ya sikukuu, lakini kwa uzalendo wenu naona mmejitoa, mmefika. Ninafahamu wengine wamesafiri kutoka mbali, kama wakati wa kujitambulisha unaona kuna wenzetu wametoka mbali, kwa mfano mtu ametoka Sumbawanga. Hii ni uzalendo wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, kuwapongeza kwa kujitoa kwa ajili ya kuona kwamba mnaitumikia wizara na serikali yetu kwa ujumla wake. Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, baada ya maelezo hayo, naomba uniruhusu nieleze kwa kifupi mpango wa maendeleo wa bajeti kwa mwaka wa fedha 21/22 wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, mpango wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa katika mwaka wa fedha 2021/2022 ni kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na ufasaha kulingana na dira na dhima ya wizara. Mwelekeo wa shughuli zinazokusudiwa kufanyika katika mwaka wa fedha 2021/22 utazingatia maeneo ya kipaumbele. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa serikali inafanya. Kwa hiyo na mimi nirudie kuishukuru serikali kwa namna inavyofanya kuona kwamba tunapata ushirikiano wa hali ya juu. Lakini mimi pia niwashukuru wote, mwenyekiti na timu yako na wafanyakazi wote ambao sisi wajumbe tunawawakilisha. Ninaona mimi ushirikiano ambao naupata na ushirikiano ambao nauona kwenye wizara, ninaridhika kabisa kwamba tuko na ushirikiano wa hali ya juu. Na mimi ndio maana naamini kwamba tukishirikiana mafanikio yatakuwa ni makubwa zaidi, kwa sababu hakuna hata siku moja watu ambao wanafanya kazi pamoja kwa ushirikiano wanaweza wakafeli kwa lolote. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, mwisho nitoe rai kwenu. Mtumie fursa hii muhimu kuchangia kwa kina ajenda zilizopo mbele yenu, mkizingatia majukumu ya baraza lenu na kutoa mapendekezo ya ufumbuzi wa changamoto zitakazojitokeza kwenye majadiliano. Baada ya kusema hayo, natamka rasmi kuwa kikao cha baraza la wafanyakazi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa tarehe ya leo tarehe 15 Mei 2021 kinachofanyika hapa Morogoro nimekifungua rasmi. Ninawatakia majadiliano mema katika kikao hiki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.